Kachero wa polisi ahukumiwa kifo. Ni mkasa wa mauaji ya wafanyabiashara wa madini wa Mahenge. Koti asema Zombe ana kitu kichwani juu ya vifo hivyo. Hukumu ya kunyongwa ya mvuruga mke wa SP Bageni. Hapa pia kuna habari picha ikionyesha madereva walionasuliwa mikononi mwa waasi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, madereva hao wanane. Dhamana ya kina Maimu ni bilioni 6 jumla. Gazeti la Majira, uhai wa Bageni sasa mikononi mwa JPM. Hii ni kutokana na mauaji ya wafanyabiashara miaka kadhaa iliyopita. Mahakama ya mhukumu kunyongwa hadi kufa mkewe mtoto wa Pagawa. Jopo la majaji lataja sababu tatu. Zombe wenzake wawili waachiliwa huru. Madereva waliotekwa Kongo DRC wakombolewa. Mahakama yapiga stop NHC kuuza mali za Mbowe. TCRA yaifungia Radio 5, Magic FM yafunguliwa. TCU yataja waliodailiwa, yakiri ushindani mkali, yaongeza muda. Tanzania Daima, Lowassa Maalim Seif kutinga mechi ya Simba na Yanga, wamo pia wabunge vigogo wengine wa Ukawa. NHC wakwama tena kesi ya Mbowe. Mswada hatari wa habari waja. Ratiba ya kuhamia Dodoma hii hapa ndani ya hili gazeti. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa pili. Muuaji kesi ya Zombe kunyongwa. Redio ya Lowassa yafungiwa rasmi miezi 3. Jambo Leo, bosi polisi ahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Ni kesi ya wafanyabiashara wa madini wa Mahenge. Zombe aponea chupuchupu kwa ushahidi kukosekana. Mbowe aibwaga NHC kortini. Mawaziri wa toro bungeni sasa kushtakiwa. Madereva wakombolewa DRC wahifadhiwa jeshini. Na kuna habari picha inaonyesha polisi akimwongoza aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Kinondoni Christopher Bageni kutoka nje ya chumba cha mahakama ya rufaa baada ya kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa Dar es Salaam jana kutokana na kesi ya mauaji ya wafanyabiashara wa madini wa Ulanga na dereva teksi. Zanzibar Leo, Majaliwa atoa ratiba kamili safari ya Dodoma. Ndugai aonya wabunge mawaziri wa toro. Watanzania waliotekwa DRC waokolewa. Kamati baraza la wawakilishi alia na posho kiduchu kwa waandishi. CAG aendelea kuhakiki wafanyakazi hewa. Gazeti la Habari Leo, neema ya washukia waathirika Bukoba, nyumba zilizobomoka kupata mabati 20, saruji mifuko 5, wapangaji kulipiwa kodi ya pango kwa miezi 6. Jeshi DRC lilaokoa madereva wa Tanzania. Aliyehukumu kesi ya Zombe aliyekuwa mkuu wa upelelezi wilaya ya Kinondoni, mrakibu wa polisi Christopher Bageni amehukumiwa kunyongwa hadi kufa. Fao la kujitoa, SSRA imesisitiza kuwa fao la kujitoa katika mifuko ya hifadhi ya jamii lilishafutwa tangu mwaka 2012, lakini sasa wanalijadili. Gazeti la Uhuru, Zombe aachiwa huru, Bageni kunyongwa. Spika kuwashtaki mawaziri wa toro kwa Rais Magufuli. Madereva waliotekwa nyara DRC waokolewa. Dawa za kienyeji zinaua wajawazito, wasema wabunge. Sasa tunageukia gazeti mahsusi kwa lugha ya Kiingereza, Daily News, ambalo lenyewe linasema uhalifu wa baina ya nchi na nchi unaonekana kuongezeka, na hii ni nchi kati ya Kenya na Tanzania na Kongo pamoja na Tanzania. Ofisa wa polisi ahukumiwa kunyongwa hadi afe. Muda maalum wawekwa sasa kwa ajili ya serikali kuhamia mkoani Dodoma, na serikali karibu inafikisha mswada wa sheria ya vyombo vya habari katika bunge la Tanzania kwa mwaka huu, ikiwa ni hatua ya kuiweka Tanzania katika hadhi Ya kimataifa kwenye mpangilio wa mambo ya habari pamoja na haki ya uhuru wa habari pamoja na uhuru wa kujieleza. Hivi ndivyo linavyosema gazeti la Daily News, ambalo sasa tuna lenyewe hilo gazeti la Daily News. Tutafungua ukurasa wake wa mwisho ambako unashughulika mahsusi na habari za michezo, na tunaona kuna habari inayosema kwamba Simba na Azam katika vita vya kugombea nafasi ya juu leo. Yanga wakati huo huo ikiwa katika mtihani na Mwadui. Kiu ya kupata medali za Olimpiki yawaleta wakongwe wa mchezo.